Mheshimiwa Waziri, ninazungumzia swala la TAZARA. Reli ya TAZARA miaka ya 74 na kuendelea, rais wa kwanza alifanya vizuri sana, na reli hii ilikuwa inasaidia sana kutoka Dar es Salaam mpaka Zambia Kapiri Mposhi. Leo hii mzigo mkubwa upo kwa Tanzania. Wenzetu wa Zambia wamekuwa wakisuasua, hawachangii mchango wanaotakiwa kuchanga. Deni kubwa limebaki kwa Tanzania. Watanzania TAZARA wanadai madeni mengi sana, hasa wafanyakazi. Tunaomba msimamie hilo, wafanyakazi wapate haki yao. Mheshimiwa, nizungumzie madeni. Wakandarasi wengi sana wanadai, lakini kibaya zaidi, mikataba ya ukandarasi tunayoingia inaongeza riba kwa sababu hawalipi kwa wakati. Leo hii serikali inadaiwa takriban trilioni 1. Tunawezaje kuweka madeni haya ambao mzigo huu ni mzigo wa Mtanzania anayelipa kodi? Kuna watu wamepisha ujenzi wa barabara au miradi yoyote nchi nzima, wanadai trilioni 7. Serikali hamwatendei haki wa Tanzania. Tunaomba fedha hizi zilipwe. Watu hawaendelezi majengo, watu hawaendelezi maendeleo, wanadai fedha, tunaomba mwalipe. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tunaomba sana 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 tusimamie haki ya Watanzania. Lakini pia naomba kujua kuna swala ambalo sasa linaendelea, tunaomba serikali ikisimama hapa itueleze swala ya mitandao ya kijamii. Sisi tunaomba nchi yetu iende kwenye kidigitali. Tumeomba kwa muda mrefu na tumeingia huko. Nimepata taarifa, naomba serikali itupe taarifa rasmi ulipaji wa WhatsApp, kwamba makundi ya WhatsApp yalipiwe. Mimi sijafahamu, naomba nielekezwe ndani ya bunge lako tukufu. Tunataka kujua makundi haya yako ya kifamilia, ya kiukoo, ya kijiji na mikataba mbalimbali. Kama kweli yanayosema kwenye mitandao, tunaomba myaingilie tuweze kuwa sawa. Mheshimiwa Waziri, unyanyasaji wa kijinsia kupitia hiyo mitandao, wasichana wengi wamesema vibaya na kusingiziwa kwenye mitandao, hata wanasiasa pia. Tunaomba serikali isimamie. Tunajua wanaoandika na kutuma kwenye mitandao hii ni rahisi kuwapata, TCRA ipo. Tunaomba msimamie haki ya watu wanaosema uongo kwenye mitandao, wanaozusha uongo wowote wachukuliwe hatua. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi ninaomba niliyoyasema yafanyiwe kazi. Mwisho wa siku nitaangalia kama naunga mkono au siungi mkono. Asante, naomba kuwakilisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi.